Fungua hapa, unaweka maji hapa, maji ya wiper. Ndio. Ukiona unaminya wiper na nani kule wiper zitoi maji, unakuja unaongeza maji hapa. Haya, sehemu ya kuweka oil. Ndio. Oil unaweka hapo kwenye mfuniko, umeona? Na ukiamka asubuhi ukaambia sisi tumeangalia gari lako lina oil ya kutosha, unafanyaje? Unaangalia hapo, unachomoa, inaitwa Hii hapa.
Dipstick.
Na hicho unapoichomoa, usichomoe ilale hivi, itakupa majibu ya uongo.
Ah, inabidi inyoke.
Inabidi inyooshe. Kwa kama ni hapo hivi, unaona kwamba unachomoa kama hivi. Unaona? Unakuja unaangalia. Hapa kuna huku chini ni minimum, huku juu ni maximum, si ndio? Kwa hiyo unaangalia sasa. Ikiwa iko huku juu, oil iko sawa. Ikiwa ipo chini hii, oil imepungua.
Imepungua.
Inahitaji kuongeza.
Okay.
Inaitwa dipstick.
Dipstick.
Unakuja hapa. Gari lako inachemsha, sio inabidi ongeze coolant au maji. Mtungi huu hapa coolant. Unaona hapo ndo naweka coolant. Ukiweka coolant hapa, nakuja hapa kuna rejeta hapo katikati hapo. Na gari la Toyota ungeona na mfuniko hapo, ungeona tu mfuniko umekataje. Alafu pia hapa Mafuta brake.
Mafuta brake.
Hivi vitu muhimu hivi, ukiamka unakuwa unaviangalia tu. Hii ndio mafuta brake hapo hapo. Kama kule kwa dipstick kuna minimum na max.
Na max.
Kwa unaangalia hapo, umeona sasa kama hapa haya yapo sawa au vipi hapo?
Imeshuka.
Ipo minimum max hiyo.
Imeshuka ipo minimum. Okay. Ubongo wa gari.
ACU inaitwa ACU hii hapa.
ACU.
Ah, yeah.
Air filter.
Air filter inakaa hapa.
Inakaa hapa.
Ambayo inachukua upepo kwenye vent, unapita hapo unachuja, unaingia kwenye engine kwa ajili ya combustion.
Top mount.
Top mount hizi hapa. Unaona? Top mount hizi hapa.
Na ile pale.
Na ile hapa. Hizi zinazoshikilia shock hapo hizi.
Na ile ni battery.
Ile betri. Alafu hii
Brake.
Master brake.
Master brake. Okay.
Huu mwezi naona ni mwezi wa leakage.
Kwa kweli. Hii imekuwa ni tatizo sugu hasa kwenye hizi gari za diesel. Leakage zimekuwa nyingi sana bana. Yaani kama hii gari mpaka mteja mwenyewe analalamikia bana, gari siku 4 hii, lakini sasa wenyewe wewe mwenyewe umekuwa shahidi. Gari inapandishwa juu, inachekiwa. Oil hata haijulikani inatokea wapi. Yaani imekuwa ni ngumu sana kutrace leakage kwenye hizi gari ambazo ni za diesel. Kuna hii hapa na kuna nyingine pale pia.
Hizi gari mbili hapa zote ni za diesel na zinateseka na leakage. Shida ni nini?
Shida inaonekana huu ni mwezi wa, it's a leakage month. Tatizo la leakage bwana ni kubwa kwenye magari mengi. Because you can see hii gari hapa imekuja tu imepaki sijui dakika ngapi sijui. You see? Leakage. Na sasa leakage bwana, usipo treat mapema ni moja ya matatizo ambayo inaweza kapelekea gari yako kuwa extremely undrivable. Na linaweza likafa kabisa kwa sababu kama ni leakage either ni ya engine oil, that means engine inaweza ikanock. Si ndio? Kama ni ya gearbox, that means unaweza kuwa gearbox. Lakini chanzo kikubwa cha leakage kutokea ni kwa sababu ya, cha kwanza ni poor maintenance actually. Kwa sababu leakage inatokana kwa sababu kwenye seal kuna seals zinakuwa zimefine zimeshachoka, kwa oil inakuwa inapita. Inaweza kawa ni top cover seal, inaweza kawa ni crankshaft seal ya mbele au nyuma. You know, hivyo, au inaweza kawa ni seal ya kwenye converter, vitu kama hivyo. Lakini ni matatizo ambayo ukawa na tamaduni ya kufanya check up mara kwa mara mara kwa mara, unaweza ukafind ukasolve. Mfano hapa, hii ni Ford Everest, eh? Ford Everest generation ya ngapi? Ya pili, generation ya pili hapa. Ina engine ya 2.2, ina leakage. Sasa hii leakage yake inavyoonekana ipo kwenye crankshaft seal ya nyuma. Kwa to get it fixed itabidi tu gearbox ishuke tuweze ku, ni kama umepata jipu kwenye how do you fix that?
Hapa tuna Mercedes Benz ML ambayo hii, na kama nakumbuka tulikuwa tunaambia ilikuwa na tatizo la kumisfire kwa sababu eventually tukaja kugundua kwamba control yake ilikuwa ina shida. So we've changed the control box, tumejaribu ku reprogram vizuri. Sasa hivi iko vizuri kabisa. Tunamkabidhi client wetu leo. Tulikuwa tunabadilisha tu nani hizi ball joint zilikuwa zimepasuka, unaona huko za kwenye rekendi, ball joint za kwenye rekendi zilikuwa zimepasuka, hizi tunabadilisha sasa hivi and we'll be good to go. Sawa. Hapa tuna project ya RAV4 ambayo tunajaribu kuirestore. Tulishaambia sasa hivi tuna focus sana kwenye tunafanya restoration pia. Kuna baadhi ya magari ambayo yanakuwa ni ya zamani, yamechoka. You can bring them over. Tunajaribu kuya bring back to life. Kwa hiyo na yenyewe ni RAV4 yetu ya pili ambayo tunafanya project sasa hivi ya jamaa yetu mwenyewe Gift. Hii itakuwa ni gari yake kwa ajili ya kwenda nayo shambani na nini. Lakini alitaka tu iwe kidogo, iwe iko modern. So tumeshapiga paint coat ya kwanza. Bado hatujazipiga huku chini, hatujapiga paint. Rim pia zinatakiwa ziwe painted vizuri. Interior itabidi tubadilishe steering, tuweke some leather stuff and shit, and then mambo mengine yatafuata. Haya, tukija hapa tuna RAV4 ya kwetu hii. Hii RAV4 bwana, kama mnakumbuka tunaendaga nayo Serengeti. We are planning on rebuilding it. Tushaitengeneza actually. Huwezi amini, engine huko chini kuko vizuri. Interior sasa ndo kidogo ni changamoto. Yeah. Ni kama kuna mtu alichukua grenade akarusha ndani hivi, alafu kukalipuka. Lakini itarudi. Tunataka tutoe vitu vyote chini, tupige rangi huku chini vizuri, tuweke carpet nyingine, turudishie hapa, tubadilishe dashboard hapo katikati. Umeona? And then hii itakuwa ni moja ya gari ambayo tunaitumia kwa ajili ya driving. Tunataka tuanzishe driving school. Kwa hiyo tutakuwa tuna offer options zote mbili, mtu ambaye anataka kujifunza automatic na mtu ambaye anataka kujifunza manual, kutakuwa kuna gari mbili. So this will be using it kwenye automatic, kwenye manual tutakuwa tunatumia either Ford au Hilux kwa ajili ya hiyo program. Hii Benz haina shida kubwa sana. Ilikuwa imeita fault ya fuel pressure regulator, ambayo sasa the problem ni wapi? Fuel pressure regulator iko hapa. Inaitwa fuel volume regulator hii hapa. Lakini the problem ni kwamba imeungana na high pressure fuel pump hii hapa. Hiki kichote hiki. Kwa hiyo itabidi tubadilishe hiki kifaa and this car will be back. Itakuwa kama mpya. Heka heka za magari. Sawa. Then we have a BMW hapa. So hii nayo tushai solve pretty much all the problem ambazo zipo kwenye hii gari. Kuna kitambaa apparently sasa hii leather tunataka tuibadilishe. Lakini sasa kupata leather kama hii kidogo ni changamoto. Kwa hiyo we had to order kitambaa kutoka Dubai kije tubadilishe, tushone leather kama hii ndani fresh turudishie, and then tuanze hii gari nitakaa itembee zaidi, tembea muda mrefu kichizi. So ikianza kutembea na yeye itaanza kutuonyesha matatizo yake mapya. Hii Lexus ile ABS motor bado haijafika. Ah, it's a problem. ML hapa. Kuna sensor tunazisubiri za hii ML. Tutest na zetu tuone inakueje. Lakini yeah, hapa pengine tuna Prado ambayo Godi ali underestimate. Ulimwambia nini mteja kuhusu hii gari?
Ni mambo yanaeleweka.
Tatizo dogo.
Tatizo dogo.
Godi ndo nakwambia, Godi bwana black and white ana tabia ya kusema tatizo dogo.
Yani
Tatizo dogo.
Mpaka linapogeuka linakuwa kubwa anaanza kutia huruma.
Ai. Unamwambia mteja bwana, ai tatizo dogo sana hili. Bro, gari ya diesel ikishazingua hamna tatizo dogo bro. Labda tu niwape watu hiyo kodi. Yaani wewe una gari ya diesel mara nyingi huwaga zisumbui. Lakini ikianza kusumbua, trust me. Ni kama
utajifunza kitu.
yani utajifunza kitu. Utajifunza kitu. Sasa ndugu yangu hapa sasa hivi maneno yake mwenyewe yanamcost.
Yananitokea puani.
Yanakutokea puani na bado hapa bado anatakiwa atafute milioni 20 ya Meet the Drivers. Mkeka haya sasa. Unaona fault hizo? EDU circuit, MS flow circuit malfunction, intake temperature circuit malfunction. Yebo. Yebo ai. Hii gari ilikuja na leakage. Lakini kumbe kuna na leakage haijaisha na bado vipengele ni vingi.
Bado leakage haijaisha, nipende kuona.
Sasa Hii inaweza ikawa ni wewe, inaweza kukutokea hata wewe na gari yako. Ila tu nakukumbusha tu kwamba kuwa na tamaduni ya kufanya check up mara kwa mara gari yako, fanya inspection, tuwe salama. Mimi yalionikuta mwenzenu, si mmeona breki tu zikaniingiza kichakani. Kwa hiyo
Afu wangu kuna forums bwana, nimepita YouTube na wapi.
yeah.
Hizi GS hiyo complain ya ABS motor na breki zipo all over the world.
Yeah, apparently it's a common thing. So kwenye GS Lexus zote nyingi shida ya ABS inaonekana ni kitu ambacho ni common. Yeah, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo we still have a very long week. Tunajiandaa na maandalizi ya Meet the Drivers tarehe 14 Februari Kigombe. Kuna watu wengi wamekuwa wanauliza kuhusu ticket za kuja kwenye event. Jamani, it's a private event. Kwa hiyo nimesema private inamaanisha kwamba we want as any spectators wawe wachache sana. Yaani hata msipokuja it's fine. Yani for now it's fresh tu, msije. Lakini kama mkiinsist kuja utakutana na price getini na isije kakushtua. And there's a reason kwa nini tunataka iwe hivyo for now. Kwamba hii event ya kwanza hivi just the drivers na maybe their mechanics, lakini kutafanya event ya pili pia ambayo mtakuja watu wengine tutawaalika mje. Lakini hii naombeni mtuache tu for tuko na stress. The last thing we want ni kwanza kudeal na crowd ya watu. No. Ah, unasemaje mimi drivers mwenyewe?
Yeah, ni kweli. Ni kweli. Only drivers are invited. The rest tukutane vibanda umiza.
Kwa watu ambao mtashindwa kufika au hamtofika, mtaikuta Casandra the whole event. So cheers.